Shalom, shalom. Ninakukaribisha siku ya leo tena tuweze kujifunza neno la Mungu, na ujumbe wetu wa leo unaenda kwa kichwa kinachosema mahusiano na nafasi. Mahusiano na nafasi. Fungua kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Hili swali unaweza ukafikiri labda Mungu alikuwa akimaanisha kwamba hawaoni, lakini si kweli. Hawa wao walijificha kwa lengo la kwamba Mungu asiwaone, lakini ukweli ni kwamba hakuna mtu anayeweza kujificha asionekane mbele za Mungu. Mithali 15 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, macho ya Bwana yako kila mahali yakimchunguza mbaya na mwema. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo Adam na Hawa wangeweza kujificha wasionekane na Mungu. Kadhalika ukiangalia kitabu kile cha Zaburi 139 mstari wa 7, Daudi anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni wewe uko, ningefanya kuzimu kitanda changu wewe uko. Kwa hiyo hapa kwa haya maandiko mawili tunaona kwamba Mungu hakuwa anamaanisha kwamba alikuwa hawaoni Adam na mwenzake mahali walipokuwa, kwa jinsi ya sisi ambavyo tunaweza tukatafsiri kwa maana ya kuwaona kwa macho ya nyama. Alichokuwa akimaanisha ni nafasi, kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa amemuweka kwenye nafasi ambayo ilikuwa inampa access mwanadamu moja kwa moja kuhusiana na Mungu. Baada ya mwanadamu kuwa ameasi, akawa amepoteza ile nafasi. Kuna huu mfano ambao nitauelezea hapa, na tamani usikilize kwa makini na ijengeke picha ndani yako. Fikiria mfano umesimama, umenyoosha mkono wako wa kuume juu, na mkononi mwako umeshikilia simu. Alafu hiyo simu ikatokea kwa bahati mbaya imekuponyoka, ikaanguka chini. Hakuna namna hiyo simu inaweza ikajipandisha kurudi pale kwenye ile nafasi ambapo ilikuwepo, nikiwa na maana kwenye ule mkono ambao umeunyoosha. Ni hadi pale ambapo atatokea mtu wa kuichukua ile simu na kuirudisha kwenye nafasi iliyokuwepo mwanzoni. Hicho ndicho kilichotokea baada ya anguko. Kilichotokea baada ya mwanadamu kuwa ameasi, alianguka kutoka kwenye ile nafasi ambayo Mungu alikuwa amemweka, na hivyo ikamlazimu Mungu kutengeneza mpango wa kumrudisha mwanadamu kwenye ile nafasi ili aweze kuwa na ushirika na Mungu kama hapo awali. Ninapozungumzia nafasi na mahusiano, ninamaanisha hivi. Mfano, mahusiano ya mtoto na baba au mahusiano ya mke na mume ni mahusiano ambayo yanamfanya huyu mtoto aweze kupata vitu kutoka kwa baba ambavyo hawezi kupata mtu ambaye hayuko kwenye hiyo nafasi. Kadhalika, mke kuna vitu ambavyo anavipata kutoka kwa mume kutokana na nafasi alionayo, vitu ambavyo hawezi akavipata mtu mwingine ambaye hana uhusiano na huyu baba kutokea kwenye hii nafasi ya mke. Kadhalika, mahusiano yetu na Mungu yanategemeana na nafasi ambayo Mungu ametuweka. Ukitaka kuangalia nini kilitokea baada ya kuwa mwanadamu ameanguka, nafasi aliipoteza. Nafasi aliipoteza ya kuweza kuhusiana na Mungu kama alivyokuwa anahusiana naye hapo awali. Na Mungu alirejesha nafasi kupitia kazi ya msalaba, kupitia Yesu kuja duniani na kufa msalabani na kufufuka kwa ajili ya mwanadamu. Fungua kitabu kile cha Waefeso 2 kuanzia mstari ule wa 5. Anasema hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, yani baada ya anguko, alituuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema. Yaani tumetolewa mahali tulipokuwa na kupelekwa kwenye nafasi ambayo Mungu alikuwa amekusudia tuwe kwa neema, sio kwamba tulistahili, kwa sababu sio Mungu aliyetutupa na kututoa kwenye nafasi tuliyokuwepo, bali ni sisi ndio ambao tulikosea, tulimwasi Mungu. Na hivyo kwa neema ya Mungu kupitia kazi ya msalaba, Mungu akaturejeshea ile nafasi, akaturejesha kwenye ile nafasi ambayo tulikuwa tunapaswa kuwa ili tuweze kuhusiana na Mungu kama awali. Nitarudia tena kusoma mstari wa 5 na wa 6. Hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu. Akatuketisha pamoja naye, akatuweka kwenye nafasi ambayo kupitia hiyo tunaweza sasa kuhusiana na Mungu kwa namna ambayo tunapaswa kuhusiana naye ili tuweze kufaidi yale yote ambayo tunapaswa kufaidi kwa Mungu kama muumba wetu. Na nafasi ambazo tunahusiana nazo au zinatumika kwa sisi kuweza kuhusiana na Mungu, zipo nafasi tofauti tofauti. Nafasi mojawapo ni hii hapa. Fungua kitabu kile cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo mtu anavyomwamini Yesu, ile nafasi ya yeye kuhusiana na Mungu kama mtoto na baba inarejea. Kwa hiyo anaweza akafaidi kile alichonacho Mungu kwa ajili yake kama mtoto kupitia hii nafasi. Ukiangalia pia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme, au kwa Kiingereza anasema kings, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Hii ni nafasi ambayo Mungu ametupa, ukiachilia mbali ile ambayo tumetoka kuisoma, nafasi ya mtoto.
au mwana. Hii ni nafasi ya kimamlaka, nafasi ya kifalme ambayo kupitia hiyo Mungu ametupa ili tuweze kumiliki hapa duniani. Kadhalika nafasi ya kikuhani ambayo kupitia hiyo pia tunaweza kusimama mbele za Mungu kwa ajili ya wengine, tukasimama ili kupitia sisi Mungu aweze kuwasaidia watu wengine ambao wanatuzunguka. Zipo nafasi nyingi, lakini hizi ni chache ambazo tunaweza kuzigusia kwa siku ya leo. Ila tambua ya kwamba siku zote hauwezi ukahusiana usipokuwa kwenye nafasi fulani ili kuweza kufaidi yale ambayo unapaswa kufaidi kupitia hayo mahusiano. Ili uweze kufaidi zile baraka ambazo Mungu anazo kwa ajili yako, huna budi kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekukusudia uweze kukaa. Na hiyo nafasi inapatikana ndani ya Yesu na Yesu peke yake. Kwa sababu Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kumfikia Baba ila kwa njia ya kumwamini Yesu, kwa njia ya kumpokea Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hili ndilo neno la Mungu kwa ajili yetu siku ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen. Kama unapenda kuwa unapokea jumbe hizi za neno la Mungu kupitia hili jukwaa la WhatsApp, save namba hii kwenye simu yako 0718 45 30 90, 0718 45 30 90. Jina langu naitwa Silas Benjamin Kijika. Ukisha save namba yangu hiyo, utanitumia ujumbe wa majina yako kamili kwa njia ya WhatsApp, kisha nitakusave kwenye broadcast na utakuwa ukipokea jumbe hizi za neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki tena na tena na tena. Amen.